Mtafute Bwana. Kipengele namba 1 ni utoaji. Kipengele namba 2, mtafute Bwana. Pamoja na utoaji, lakini Mungu anahitaji mahusiano yako na yeye yaimarike sana. Haleluya. Jifunze kumtafuta Bwana. Jifunze kumtafuta Bwana. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikakuhamisha mahali pa umaskini, cha kwanza ni utoaji. Na ukiwa mtoaji, pia jenga tabia ya kuwa mtu wa maombi. Amen. Amen. Kitabu kile cha Yakobo, ile sura ya 4 mstari wa 2. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Kipengele cha pili cha mtu kufanikiwa kiuchumi, jifunze kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya ni mambo mawili ya lazima sana. Ni mambo mawili ya lazima sana. Umeshapata kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Naomba nianzie mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Sio humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamfanyi nini? Hamuombi. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze juu ya sehemu ya maombi katika kufanikiwa kiuchumi. Ukiwa mtoaji, lazima pia uwe mwombaji. Maombi pamoja na utoaji ni sawasawa na kufanikiwa kiuchumi. Sema maombi jumlisha na utoaji ni sawasawa na kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo kitu cha pili cha muhimu sana, lazima uwe muombaji. Roho wa Bwana kwa kutumia kinywa cha Yakobo anaongea na watu ambao walikuwa wanatamani sana wawe na vitu, lakini hawana vile vitu kwa sababu hawaombi. Sio kwa sababu Mungu hana, kwa sababu hawana muda wa kwenda kuomba kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na utoaji, ili Mungu aweze kukutendea, pia lazima uwe muombaji. Fungua kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Sura ya 4. Salimia jirani yako, mwambie pamoja na utoaji, mwambie lazima uwe muombaji. Jifunze kuomba. Jifunze kuomba. Kwa kadri unavyotoa na kuomba, unapanua mipaka yako ya kiuchumi. Amen. Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye alimuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna huyu mtu anaitwa Yabesi.
Yabesi maana yake huzuni. Mama yake alimuita huzuni kwa sababu ya mazingira aliyomzaa naye, na yale mazingira yakamshikilia kiuchumi. Yakamshikilia nini? Kiuchumi. Mambo yakawa hayaendi, akaamua kumlingana Bwana. Biblia inasema alienda kwa Mungu kuomba baraka za maisha yake. Akamwambia Mungu, lau ungenibariki kweli kweli, ungepanua hozi. Hozi maana yake mipaka. Anasema ungepanua mipaka yangu ya kufanikiwa. Biblia inasema Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Mstari wa 9 unasema kwa sababu ya kumjalia yale aliyoyaomba akafanikiwa na akawa na heshima kati ya ndugu zake. Sikiliza nikwambie, moja ya kitu kinachompa mtu heshima mahali popote ni kiwango cha mafanikio alichonacho. Nimesemaje? Msalimie jirani yako, mwambie moja ya kitu kinachokupa heshima, mwambie ni kile ulicho nacho. Nakwambia ukweli, watu wa huko duniani hawajui wokovu ulionao. Sisi huku duniani tunakuelewa, kule nje wanaelewa ulicho nacho. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie ukweli, labda huku kwenu hamna, lakini ukiwa umefanikiwa, hata ndugu zako wanakaa karibu na wewe, wanaanza kukaa karibu na wewe. Hujafanikiwa, wanaweza wakaangalia simu yako hivi mpaka ikakatika, maana wanafikiri kila ukiwapigia simu kuna kitu unawaomba. Hivi kuna mtu unaongea naye, jana uliwaomba sijui kitu gani, leo umewaomba sijui kitu gani. Najua utakapowapigia tena, hata kama ulikuwa unawasalimia, watafikiri ni kama tu unawaomba. Haleluya. Biblia inasema Yabesi akafanikiwa, akawa na heshima kati ya nduguze. Ngoja nikwambie, lazima wana wa Mungu tufanikiwe ili heshima ya Mungu ionekane kupitia maisha yetu. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Yaani kiasi ambacho hata uongozi fulani ukija hapo unaitwa kwenye vikao. Wakiitwa wafanyabiashara wakubwa na wewe unaitwa, unaambiwa toa mawazo yako. Lakini nani atakuita wakati huko huko chini? Heshima yako inapanda kwa kadri unavyofanikiwa. Kuna vitu vitatu vinakupa heshima. Mungu akupe kimoja kama kati ya hivyo. Kitu cha kwanza ni upako. Kitu cha pili ni cheo. Kitu cha tatu ni pesa. Kimojawapo kati ya hicho kinakupa nafasi mbele ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikutie moyo, haijalishi ulivyozaliwa, unaweza ukapambana ukatoka hapo. Yabesi alizaliwa akiwa maskini mpaka mama yake akamuita huzuni, lakini akamwambia Mungu, yatosha. Wazazi hawawezi kunitoa hapa, lakini wewe unaweza ukanitoa hapa. Wazazi walishindwa kuninasua maana sina cha kurithi kutoka kwa wazazi, lakini nina cha kurithi kutoka mbinguni. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Inawezekana wazazi hawana kitu kikubwa cha kukupa, lakini Mungu ana kitu kikubwa cha kukupa. Nenda kwenye maombi, katali ulionayo. Sema sintakufa hivi nilivyo. Sema sintakufa hivi nilivyo. Yabesi alifika mahali akasema no, haya maisha siyataki. Akayakatia rufaa kwa Mungu. Mungu alimjibu na Mungu akamfanikisha. Hatujui kitu alichokuwa anafanya, lakini Biblia inasema Mungu akajibu maombi yake, alafu akampa heshima kati ya ndugu zake. Wacha Mungu akakuheshimishe kwa jina la Yesu. Inawezekana umezaraulika sana hata kati ya ndugu zako. Saa nyingine ukiwapigia nasema wewe mlokole utasema nini bwana? Huna hela yoyote ya kututishia wewe. Ngoja nikwambie, wale wenye hela watamwambia Mungu wako shikamoo siku watakapoona na wewe una hela. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, tusome mstari wa mwisho tukaombe. Tusome mstari wa mwisho tukaombe. Ukiwa mtu wa maombi, hata kama umekwama, Mungu atakukwamua. Anza kushughulika na hali ulionayo kimaombi na utoaji, kimaombi na utoaji. Baada ya muda upenyo mkubwa unaenda kufunguka mbele yako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mimi ninayekufundisha umaskini nimeuonja, ninaujua vizuri. Umaskini nimeuonja, ninaujua vizuri. Mimi godoro nimelilalia nikiwa mtu mzima hivyo. Sikuzaliwa nikalalia godoro. Wewe una bahati sana. Bwana asifiwe. Nilizaliwa mbuzi wanalala chini, mimi nalala juu. Huwezi amini, ndio saa hii tunaendesha V8. Ni kama ndoto fulani. Huwa nikijiangalia huwa ninaona kama naota ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliokoka nikiwa navaa nguo moja tu, navua shati usiku ili nivae asubuhi. Ndio huyu mhubiri anayekuhubiria. Nikihubiri, sihubiri tu kwa sababu ya Biblia. Nina experience ya huyu Mungu ninayesema habari zake. Anaweza akamuinua mtu kutoka mavumbini, mahali ambapo hakuna mtu anamtarajia. Siku moja rafiki yangu aliniona nikiwa kwenye gari, nikiwa na dereva, akafikiri nimepewa lift. Aliyekuwa ananijua miaka hiyo. Nikamwambia, Bwana Mungu ni mwema. Mimi sio yule wa ile miaka, Mungu amenisogeza kidogo angalau. Akasema hapana bwana, wewe usinitanie. Hakuamini ukweli. Mpaka siku alipokuja akaona na nyumba ninayoishi, akasema wewe ndio mwenye nyumba, ndio mwenye gari, wewe. Wacha maisha yako yakawe ushuhuda. Wale waliokukadiria wacha wakamuone Mungu wako. Wacha wakasema hakika yuko Mungu anayeweza kumuinua mtu aliye mnyonge sana. Ninaamini utaishia hapo. Mungu anaenda kukushangaza kwa maisha anayekwenda kukupa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tukamuombe Mungu ainuaye mnyonge kutoka mavumbini akakukumbuke na wewe. Sema Bwana Yesu nikumbuke na mimi. Kama yule mama wa Sarepta alikuwa na mafuta kidogo, alafu mafuta hayo yakamuinua. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka habari za yule mjane aliyekuwa anauziwa watoto wawili kwa sababu ya deni. Alikuwa na mafuta kidogo, Mungu akatumia yale mafuta kidogo yakalipa deni mpaka akapata na mtaji. Hicho kidogo unachofanya Mungu akakushangaze. Hicho kidogo unachofanya Mungu akakibarikie, akakiwekee mkono, ukainuke kutokea hapo kwa jina la Yesu. Usidharau kidogo ulichonacho, pamoja na Mungu, Mungu atakushangaza. Uko tayari tukaombe? Leo ninaenda kumuomba Bwana akaweke mkono juu yako, akakukumbuke kati ya watu wanaokumbuka huku duniani, akakufanyie maisha ya tofauti na ulionayo sasa. Simama kwa miguu yako. Yule rafiki yangu, njoo tuimbe baba. Wacha tukamwabudu Mungu kidogo alafu nikaombe. Amen. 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 Tunaenda kumwabudu Mungu kidogo kwa wimbo mmoja. Jiachie kwa Bwana. Kuna upako wa Mungu uko mahali hapa. Na upako ulioko hapa ni upako wa kukusogeza kutoka maisha ulionayo kwenda maisha mengine. Sema amina kama nimeongea na mtu mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile neema ya kiuchumi inaenda kuja juu yako.
Amen.
Na miaka ijayo wewe hautakuwa wa kawaida.
Amina. Amen.
Mwambie jirani yako, nipige picha usije ukanisahau kama Yusufu alivyosahauliwa na ndugu zake.
Unajua ukifanikiwa sana unakuwa na Mungu anakuvika heshima mpaka watu wanakusahau. Bwana asifiwe. Yes my friend, karibu kwa wimbo wa kuabudu. Tunaenda kumwabudu Bwana. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Hallelujah. Hallelujah.
Nafsi yangu ya kutamani,
Shalarabo sekentalaboshete.
roho yangu ya kiu
Nalarababose. Hallelujah. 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 Hallelujah.
kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, imba nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu kama yara, kama yara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu, inua mkono wako juu, sema nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu kama yara atamanivyo maji, atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu Iba nijaze, Roho Mtakatifu, Bwana niweke karibu nawe, rejeshe furaha we Baba, nafsi yangu ya kusema Baba nijaze, Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha we Baba, we Baba, inua nafsi yako Baba, nijaze, Roho wako niweke karibu, nirejeshe furaha we Baba, Baba, nirejeshe Baba, nirejeshe furaha we Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Hallelujah. Naomba inua mikono yako mbele za Bwana. Uko uwepo wa Bwana katikati yetu. Iko neema ya Mungu katikati yetu. Kabisa. Kabisa. Na hiyo neema haitakuacha pale ilipokukuta. Haitakuacha vile ilivyokukuta. Haitakuacha kwenye maisha yale yaliyokukuta nayo. Ninaomba mpiga keyboard vyombo vinyamaze, hata na wewe unahitaji maombi pia. Inua mikono yako.
Mungu, wewe uliyebadilisha historia yangu, mtu niliyekuwa chini sana, ambaye hakuna aliyewahi kuwaza kwamba nitakuwa katika nafasi hii ya neema. Neema ile iliyoniinua, neema ile iliyoniinua, ninaiomba juu ya watu hao. Rabosekete. Neema ile iliyonigusa mimi, ninaomba ikawaguse watu hao. La rabosi. Kile ulichonifanyia Baba, ninaomba ukamfanyie mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ninakuomba, ninaomba yule kijana ambaye hajui kesho yake itafananaje, ninaomba ukamtokee, ninaomba ukajifunua kwake, ninaomba ukafanye jambo. Robo sakayanda rebo shakaraba. E Baba Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na kuyawasa. Mwinue yule mama, ondoa ile dharau iliyoko juu yake. Watu wamemdharau vya kutosha. E Mungu, wewe uinuae, ninaomba uje, njoo juu ya watu hawa, njoo juu ya watu hawa, njoo juu ya watu hawa.
Shuka juu ya kanisa lako, liondoe
Ninakuomba Baba, ninakuomba, ninakubembeleza, ninakubembeleza Baba yangu.
pandishe, ipandishe, viwango,
Ninaomba fanya jambo kwa hawa watu, naomba fanya jambo kwa hawa watu, ninaomba fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo Baba, fanya jambo la heshima juu yao.
Hapa ni wakati wa kusimama kama Yabesi, mtumishi wako e Bwana, ambaye aliamua kukulingana, ili baada ya kukulingana Yehova ukambarikia kazi zake, ukamfanikisha e Bwana, ukampa heshima ambayo alikuwa hana, ukampa heshima yeye aliyedharauliwa, ukamuinua Bwana yeye aliyedharauliwa, ukampa neema huyo ambaye hakuwa na neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ekebakase elelelebosa talaba limamayanda seke mamalate ditekapoko rakamandesa remosotaya shelelelebosa lelelelebosa teta. Baba, achilia zile nguvu za neema, achilia ile nguvu ya utajiri, achilia ile nguvu ya mema, achilia ile neema ya utajiri, achilia ile neema ya uchumi, achilia ile neema.
Mungu, kumbuka rehema, kumbuka Bwana, kumbuka Mungu wa uzima Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uliye hai, wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako.
Kebosa. Shelelelebos.
Tumekuja mbele zako e Bwana, tunatafuta Mungu neema, Mungu neema, ile neema iliyozuiliwa, ile baraka ambayo Mungu adui ameiba, ile baraka ambayo Mungu ameichukua, ile baraka ambayo Mungu alitunyang'anya, inarejeshwa, inarejeshwa sasa, inarejeshwa Bwana, kwa binti zangu, kwa watoto wangu, kwa vijana wangu hawa, kwa watumishi wako hawa.
Baba ninakusihi, Baba ninakusihi, Baba ninakusihi, Baba ninakusihi, Baba ninakusihi, Baba ninakusihi. Ninakuomba, ninakuomba muinue yule mtu, naomba muinue yule mtu, naomba muinue yule baba, naomba muinue yule mama, naomba muinue huyu kijana, naomba inua maisha yake, badilisha historia, badilisha historia yake, badilisha historia.
Rikorobosaka dindarabakoria lasandarabakoria korobosakandarabakoria lindarabasikarabashaka, katika jina la Yesu Kristo.
Lelelelebosa.
Hiyo neema, hiyo neema e Bwana ambayo Mungu liachilia kwa kanisa, ambayo Mungu liachilia kwa watoto wako, ambayo Mungu liwaachilia ili heshima irudi, ili mamlaka Bwana, ili heshima yao irejee.
Lelelelebosa katalarabosa. Lelelelebosa kabababa. Lelelelebosa kalarabosa. E Baba, e Baba, e Baba, wewe Baba wa watoto wako, sisi ni watoto wako, sisi ni wanao, sisi ni wanao, sisi ni wanao.
Baba, tunaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo neema inarejea, neema ya kukutumikia, neema ya kukutolea, neema ya kuomba, neema ya kukutafuta, neema ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo.
Tutokee Baba, tujilie Baba, naomba majilio ya watu hawa.
Uso wako e Bwana, hiyo neema iachilie katikati ya watoto wako Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema ya uzima na afya katika jina la Yesu, ili adui asinyang'anye kile walichokikusudia kwa ajili yako e Bwana.
Olelelelebosa tata. Mora kasakata. Lere sakatabaya.
Mungu wa uzima, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema.
Lelelelebosa. Bobabababasa tetete.
Wewe shetani uliyekamata uchumi wa watu, wewe adui uliyeshikilia uchumi wa yule mama, uchumi wa yule baba, uchumi wa hiyo binti, uchumi wa kijana yule, katika jina la Yesu Kristo, unaachia, unaachia, unaachia sasa, unaachia huo uchumi, unaachia katika jina la Yesu.
Rababababasa kayanda. Neri abaya. Shelelelebosa. Wabarikie watu hawa Baba, wabarikie watu hawa Baba. Roho ya umaskini iwaachie, roho ya umaskini toka kwa watu hawa, toka kwa watu hawa, toka kwa watu hawa. Ninakulaani roho ya umaskini, ninakulaani juu ya watu
Achia huo uchumi.
Uchumi, huo uchumi sio wa kwako. Mungu amembarikia, anaenda kufanikiwa.
Makarabasete roba sakaraba eresakatabaya.
Yeye ambaye ametoa, yeye ambaye anajifunza, huyo ambaye anajitoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pale walipokwama Baba wakwamue, pale walipokwama Baba wakwamue, wape kuinuka kiuchumi.
Uzima, pokea hiyo baraka, pokea hiyo neema, pokea hayo mafanikio, pokea huo ushindi, pokea, pokea.
Lelelebosa.
Mungu amekuona, Mungu amekuona kwa namna ya pekee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio hiyo mikono yako Mungu akaibarikie, akili yako Mungu akaibarikie, miguu yako Mungu aibarikie.
Hiyo mikono yako e Bwana inaenda kubarikiwa sasa.
Kila mahali utakapokanyaga upate kustawi, kila utakachokigusa kipate kustawi, kila utakachokibuni kufanya kipate kustawi.
Hiyo neema e Bwana kuliwa leo.
Pokea hiyo neema, pokea, pokea, pokea. Lelelelebosa. Lelelelebosa. Lelelelebosa kata. Lelelebosa kayata. Baba umwinuae mwanadamu yeyote umtakaye, inua watu hawa, inua maisha yao, badilisha historia ya maisha yao, wavike mavazi ya heshima. Selelelebasa shekamamamata ratatata papa rena masekataya rebosatayapa lelelebosataya yena mayasoto. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pokea upenyo, pokea baraka, pokea ustawi, pokea kuinuka, pokea maisha mapya katika neema, ukainuliwe katika neema, ukastawi katika neema, ukawe mkuu katika hiyo neema, Bwana akakutajirishe. Lelelebosi. Molololobose tetete. Setebababasa katababas. Ile neema ya kustawishwa kwa kazi za mikono yako. Pokea neema ambayo wachawi hawatakuweza. Pokea neema ambayo miungu ya kwenu haitakuweza. Ile mizimu ya kwenu ikuachie. Enyi mizimu, enyi wachawi, enyi malango ya giza, hautazuia watu hawa, hautazuia watu hawa, hautazuia watu hawa. Achia watu waende, achia watu wafanikiwe kwa jina la Yesu. Wakarasapaya lekaparaya sataya lemoso korobosa. Ile marufuku walioiweka juu yako kwamba utafanikiwa, ninaangamiza hiyo marufuku, ninaondoa mstari waliokuchorea, ninaondoa hiyo marufuku. Wewe sio mtu wa kawaida. Wacha Mungu akajitukuze juu yako. Wacha wote wenye mwili wakauone utukufu wa Bwana. Wacha wote wenye mwili wakazione baraka za Bwana zilizo juu yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Asante maana nimetambua. Mwambie Mungu asante maana umefanya. Mwambie Mungu asante maana umesimama nami nimeuona wema wako na utukufu wako. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka yako, asante kwa ushindi wako, asante kwa kutubadilisha na kutupandia mbegu ya ushindi, mbegu ya baraka, mbegu mpya katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante kwa wema wako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, tunaliadhimisha jina lako, tunakuheshimu wewe Bwana, na kubariki kwa ajili ya watoto wako, na kubariki kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu, miguu yake iliyomleta hapa ndiyo miguu yako itakayomrudisha. Baraka yako iende pamoja naye. Mungu, na sisi tupokee kile ulichotuachia, tukitunze na kukishika kwa heshima. Na wale wanaotusikiliza, wale walioko mbali, naomba katika jina la Yesu, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee. Pokea huo uponyaji, pokea huo muujiza, pokea hiyo baraka. Wewe uliyesikia kwa masikio yako na ukaamua kuamini, Mungu akutazame. Haijalishi uko umbali gani, kama yako madhaifu ndani yako, Mungu anakufungua sasa. Unapokea uponyaji, unapokea uzima. Mungu anaondoa vikwazo vyote vilivyokuzuia usisonge mbele. Mungu anaenda kuvikata kwa jina la Yesu. Hautakuwa yule yule, wewe utakuwa mtu mpya. Ni wa thamani mno mbele za Mungu aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akufunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Amen. Pigie Yesu makofi mengi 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 mengi. Amen, amen, amen. Kama ulikuwa hujatoa sadaka, karibu utoe sadaka alafu tukuage. Amen.